Zoezi la chanjo ambalo serikali imekuwa inalifanyia kazi kwa bidii kubwa sana kwa muda mrefu, na mafanikio ya chanjo ndio pia mafanikio kwenye maeneo mengine ya afya kama mama na mtoto, kama afya ya mtoto chini ya miaka 5 na kadhalika. Yote hayo ni mafanikio pamoja na mambo mengine, lakini mafanikio ya zoezi la chanjo. Na mimi ni shahidi kwamba zoezi la chanjo mara nyingi linakuwa gumu sana, kwa sababu maafisa chanjo wale waratibu wa chanjo wanashindwa kuwafikia wadau wa chanjo, hasa kwenye maeneo ya mbali, zahanati na kadhalika. Mara nyingi tunapenda kwamba kwenye zoezi la chanjo usimtoe mama na mtoto wake ukampeleka mbali, lakini ili kuwafikia walioko mbalimbali ni vizuri mara nyingi unapombebesha mzigo mkurugenzi ambaye nipatie usafiri wa kugawa chanjo, hilo nimeliona linakuwa kama linafanyiwa hiari fulani. Kwa hiyo zoezi la chanjo lilikuwa siku zote tunagombana na wakurugenzi kwa sababu ya kuacha kutenga usafiri au nguvu nyingine ya kuwafikishia wadau chanjo kule. Na ndugu zanguni, chanjo kwa mtoto, chanjo ina nafasi ya pekee yake. Na katika mafanikio ya sekta ya afya, narejea tena kusema ni mafanikio ya kuweza kuwachanja watoto na kuwafikishia hizo chanjo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii nimshukuru sana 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 Dr. Samia Suluhu Hassan na Wizara ya Afya kwa kutupatia hizi pikipiki 13. Na kama ulivyosema, hizi ni pikipiki za awamu ya kwanza. Awamu nyingine itafuata, lakini hata kwa awamu ya kwanza hizi bado hizi pikipiki 13 zitakuwa ni msaada mkubwa sana sana sana. Kwenye kila halmashauri nitawakabidhi watu watatu, kwa maana namkabidhi DC ambaye ndio kiongozi mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi wake, wakazisimamie zifanye kazi iliyokusudiwa. Nimeulizana mara mbili mbili hapa, nimesema tukiikuta imebeba gunia la ufuta au limebeba sijui gunia la mpunga, unasema hii bana nani, hakuna. Kazi yake ni kazi ya chanjo, na ni pikipiki kubwa, ni pikipiki 125cc, lakini pikipiki nzuri. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba pia kwenye matumizi yake yawe ni matumizi ambayo yanazingatia matunzo. Kitu kama hichi kikitunzwa kitakaa hata miaka 3 4 na kitafanya kazi vizuri. Kwa hiyo nakuombeni haswa wakurugenzi, mnende mkazisimamie, na chini yake kuna mganga mkuu wa halmashauri ya mganga mkuu wa wilaya, alafu kuna mratibu wa chanjo. Kwa hiyo twende tukawajibishane ili kitu kitaka kikae kiwe na uzuri wake, kitunzwe.
Tumepokea gari na pikipiki 13 kwa ajili ya huduma za chanjo, na vifaa hivi vyote vimetoka Wizara ya Afya kwa ajili ya kusaidia mkoa katika shughuli za chanjo. Gari hili limetolewa kwa ajili ya shughuli za chanjo kwa ngazi ya mkoa, lakini tumepata hizi pikipiki 13 kwa ajili ya halmashauri zetu 9 kwa ajili ya huduma za chanjo. Na mgao uko kama ifuatavyo, mwenyekiti. Halmashauri ya Morogoro DC imepata pikipiki moja ngazi ya halmashauri ambayo itakaa kwenye ofisi ya chanjo ya halmashauri. Ifakara TC wamepata pikipiki moja ngazi ya halmashauri. Mlimba DC pikipiki moja kwa ngazi ya halmashauri. Manispaa ya Morogoro pikipiki moja ngazi ya halmashauri, lakini pia Morogoro DC pikipiki moja ngazi ya halmashauri. Halmashauri nyingine zilizobaki kwa maana ya Kilosa DC wamepata pikipiki mbili, hizi zitakuwa ngazi ya kituo. Mfano Kilosa ni Mikumi kituo cha afya, na hii itakuwa moja ni kwa ajili ya shughuli za chanjo katika ngazi ya zono ambayo ipo Mikumi, na nyingine itakuwa ngazi ya kituo. Lakini pia Malinyi DC zitaenda Mtimbira pikipiki mbili, Mvomero Mgeta Health Center au kituo cha afya pikipiki mbili, na Ulanga DC zitaenda Lupilo kituo cha afya. Ili gari kubwa litatumika kwa ajili ya kusambaza chanjo kutoka ngazi ya mkoa kwenda ngazi ya halmashauri. Ikifika ngazi ya halmashauri tutakuwa na hizi pikipiki kwa ajili ya kupeleka kwenye vituo mbalimbali.
Sisi halmashauri ya Mlimba ni kweli tunalo gari la chanjo, lakini kulingana na mazingira, yani miundombinu ya mazingira ya halmashauri ya Mlimba ilivyo kubwa na miundombinu yake, tulikuwa tumepata changamoto. Gari moja Haiwezi kukamilisha kwa wakati. Lakini sasa tunavyoendelea kupokea vifaa kama pikipiki itatusaidia zaidi kukimbia, na hii itawezesha kwa sababu chanjo ni muhimu hasa kwa watoto na rika zote. Kwa maana sasa tunavyokuwa tunapata hivi vifaa itasaidia sana katika kusambaza hizi chanjo.
Leo tumefarijika sana kwa sababu ndani ya halmashauri yetu changamoto ile ya usafiri kwa ajili ya kutoa chanjo itakuwa imepungua. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, nimshukuru mkuu wa mkoa ametuita hapa mkoani ili kuweza kutukabidhi. Na sisi sasa kama halmashauri tunazichukua hizi pikipiki moja kwa moja, na leo kila halmashauri wataondoka na pikipiki zao. Kwa hiyo tunalipongeza jambo hilo. Mheshimiwa Rais ameliona na kweli tulikuwa na mapungufu makubwa sana. Swala la ukosekanaji wa usafiri kuhusiana na chanjo ulikuwa unaathiri sana, kwa sababu wamama walikuwa wakipewa tarehe zao za marejesho yale ya chanjo. Wataalamu walikuwa wanashindwa kufika maeneo husika na kutoa hizi huduma za chanjo. Kwa hiyo kwa kutoa hizi pikipiki zitarahisisha sasa ile zoezi la utoaji wa chanjo.